Akizungumza kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria za Utumishi na Utawala Bora, Haruna Ali Suleiman, Katibu wa Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma Asma Hamid Jidawi amewataka mawakili wasomi kubuni fursa za kiuchumi na kutoa elimu maalum za kisheria kwa lengo la kuleta mabadiliko nchini.
Unyanyasaji na kuwakosesha wajane na watoto haki zao za msingi. Hivyo badala yake, kupitia kikao hiki serikali zetu ziweze kujenga misingi madhubuti wenye heshima na nidhamu katika maisha ya wajane na watoto wetu. Wajibu wa washiriki katika hadhara hii ni kujadili, kutafakari upungufu na dosari mbalimbali zilizomo katika sera, sheria na mienendo ya jamii yetu ili tuweze kupendekeza mabadiliko au mapitio kwa ajili ya kuimarisha haki za wanawake na wajane, wanawake wajane pamoja na watoto, hali kadhalika na wanawake wengine. Napenda tufahamu kwamba pamoja na kwamba kuna wanawake wajane, lakini pia wako wanawake ambao wanaishi katika mazingira magumu sana, nao pia wanahitaji msaada. Si wajane wanaume zao, lakini pengine wana wanaume ambao wako katika hali ya mazingira magumu.
Naye mkurugenzi mwanzilishi wa Jumuiya ya Wajane Zanzibar, Tabia Makame Mohamed, amesema ni vyema sheria ikawabana wale ambao watatelekeza wake ama wanaodai talaka bila sababu ili kudhibiti ongezeko la wajane na watoto wa mitaani.
Kuna baadhi ya wengine wanaomba tu talaka ovyo ovyo kwa maslahi yao, lakini katika kundi langu mimi sina nafasi nao. Hawa ndio wanaleta changamoto. Niombe sana ofisi ya Mufti, wanapokuja kina mama mkaona picha ndio hizi hizi kila siku, ndio maana tunakuja kurekebisha sheria hapa, tuondoke na kitu ambacho kitatusaidia sisi kuondoka na mzigo mkubwa wa serikali. Waarabu wenzetu wanawasaidia wajane kila siku mpaka wanafanyiwa kila kitu. Zanzibar hatujana uwezo huo. Historia kama wenzetu walivyosema, huko walikuwa watu wanalipwa.
Upande wake, mjumbe wa bodi ya Zawio Mohamed Mahmud Musa, ambaye pia ni meya wa jiji la Zanzibar, amesema lengo la sheria hizo ni kuwasaidia kina mama wajane.
Tukikaa tunatakiwa mara nyingi tuyazungumze. Moja likiwemo jambo ambalo sisi linatugusa zaidi kama wajane, swala zima la udhalilishaji. Na waombeni sana wajumbe wenzangu ambao tupo katika kikao hichi, tuendelee kupiga vita swala la udhalilishaji kwa Zanzibar yetu na Tanzania kwa ujumla. Ni jambo ambalo linatuumiza wengi, linatusikitisha wengi, linaleta mtihani mkubwa sana katika nchi yetu. Tumechoka kila
Mmoja kati ya wajane wa jumuiya hiyo, Safia Jumanne Amiri, ametoa shukurani kwa jumuiya hiyo pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuwapa kipaumbele na kuwashika mkono.
Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutetea mama wajane. Na katika mama wajane anayepata shida na watoto ni mimi. Nimehangaika sehemu nyingi, sijapata haki zangu wala haki za watoto. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kututetea na inshallah nategemea sheria zilizotungwa zitatufanikisha na tutaweza kufanikiwa katika malezi ya watoto. Namshukuru na mkurugenzi wetu kwa kujitahidi na kutuhangaikia tufanikiwe.
Latifa Mgereza, ZCTV Habari.